Pastor Ng'ang'a allegedly owes Nairobi County a lot of fees in land rates, and in Nairobi it's quite hefty. In places like Karen, I believe it's 20,000 annually. Now imagine where Pastor Ng'ang'a's church is, that should be even double, probably 30 or 40,000 thereabout. Now these guys are very interesting. They waited for Pastor Ng'ang'a to go to the United States of America. Then they started demanding the 10 million arrears in land rates. And this is what Ng'ang'a had to say in response.
City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu.
That is typically expected of Pastor Ng'ang'a. Now, once Mosiria saw that video where Pastor Ng'ang'a called the 10 million takataka, him being the sole custodian of takataka in Nairobi, Mosiria that is, he decided to rush to Neno Evangelism Center to demand the 10 million that has now been branded as takataka. Here's the tip.
Ile deni ambayo wana owe Nairobi County Land Rates is 10 million ambayo wanafaa walipe. So tutakuja hapa kama kawaida, kwa sababu Apostle mwenyewe alisema, niliona video anasema takataka ya 10 million. Mimi ndio nimesimamia takataka, ndio maana nimeikujia inisaidie tuweze tukaenda tukafuel gari zetu tuweze kuwapata takataka Nairobi yote, hata hii takataka yake ya hoteli pia tuweze kuichukua. Lengo letu si kuja kufungia neno. Lengo letu ni kwamba neno liendelee, na Apostle Ng'ang'a ni rafiki yetu, tuweze kuwa na amani na tuishi kwa amani na tuendelee kuishi kwa amani na umoja na upendo katika jiji letu. So ujumbe mfikie Apostle kwamba ujumbe yake ilitufikia na yetu pia leo imfikie. Wednesday tutakuja tukunywe na yeye chai vile alisema, alafu atupatie deni letu la county. Asanteni sana. Yaani hiyo takataka ya milioni 10 alisema.
Now, when Pastor Ng'ang'a heard what Mosiria had to say, I think he got really, really angry. And this is the response he gave.
Kwani kanisa zote ndio mimi tu ndio sijalipa, na wale wote tulipewa nao waiver, eh? Lakini kwa sababu wajua wakini attack ita trade, ikitrade sasa watajiosha ile yao ya Illuminati hiyo. That's what they are doing, but it's too late, my friend, too late, too late. I'm 71 years, naingia 72. Nitahubiri Injili, you like it or not. Ukitaka nitahubiri ukiwa hai, kama hautaki nitahubiri ukiwa kwa kaburi. I swear before God, nitahubiri ukiwa kwa kaburi. Tulikuwa na Michuki akatuwekea akasema speaker zinaenda sauti nyingi. Alikufa na 80 years, hakupita hapo. Akatuwekea ati kanisa tunapiga kelele na vilabu hawaweki, tunapiga kelele. Kuna Mungu juu mbinguni. Mimi naongea habari za Mungu ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Naongea nikisema wenye dhambi wacheni dhambi, wacheni kuchochea dhambi, wacheni kuleta kifo kwa watu, wacheni kuchochea ndio watu wakufe. Hata wewe utakufiwa, kwani wewe ni malaika? Hata wewe utakufiwa tu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kusanyeni, kusanya, mubebe, mwende nazo, mwende nazo. Atakuja mtu siku moja. I swear before God, atakuja mtu mmoja siku moja. I don't know how many years he will take. Huyu mtu atakuwa kisirani kama Idi Amin. Atataka kujua hii mashamba mlitoa wapi? Hizi mashamba milioni mia acres mlitoa wapi? Atataka kujua hizi pesa mlitoa wapi? Ulifanya miaka mingapi kwa government ndio ukapata hizi pesa? Atataka kujua. Atakuja mtu na tabiri. I prophesy, atakuja mtu, atakuwa mtawala na atakuja na revenge kutaka kujua hizi mashamba mko nazo eka milioni 1 ulitoa wapi?
Now the question is this, is Pastor Ng'ang'a on the wrong? Because if you owe, you owe and you have to pay. But I, for one, don't agree. Because Mike Sonko, when he was governor, he gave a land rate waiver to all religious institutions. That is mosques, churches, I think even Freemasons and so on. Ama hiyo ndo sababu Freemason wamefungiwa juzi. Now, to the best of my knowledge, this waiver has never been rescinded. The county assembly has not repealed this waiver. So it is in fact still in effect. Here's Mike Sonko explaining the same.
He, naona mambo imechemuka, mambo imechemuka. Mambo imechemuka. So leo nataka kuongea bila fujo, bila vitisho, bila kuvuruga. Nimeona makelele, komando anapiga kelele, komanda, tunamuita komanda Pastor Ng'ang'a. Mambo Hii mambo ya waiver na rates. Na as usual we address governor of Nairobi, rafiki yetu Johnson. Najua tunatafuta pesa. Yeah, we are looking for revenue, we are looking for money, for services. So services haziko poa. There's a lot of noise kila mahali. But sisi kama stakeholders, kama leaders who are there before, tukiona kuna mambo, kuna shida shida, we must talk. Ndio isikae mambo ilifanyika tukanyamaza. We know we need revenue kwa development ya county na mambo mingi. But governor, there is what we call waiver. Wewe unapeana waiver. And what Pastor Ng'ang'a Commander is talking, he is right.
Sonko aliandika barua akapea, akanipatia waiver, makanisa yale yako hapo town ikapewa waiver. Ni sawa, I have the papers. Tangu mlipokuja hamjatupatia barua ya kucancel hiyo. Ni sawa? Hamjanipatia barua ya kucancel hiyo. Mind your own business. Bado mtakulana. Najua mnataka kuchukua chukua. Ndio ikifika 2027 kama hamtarudi mkakule. Zangu mkikula mtakulana wenyewe. Niandikie barua ucancel ile ya niandikie barua ucancel ile Sonko aliandika. Sonko was a governor.
Because I remember very vividly, I gave a waiver to all religious institutions. By religious institutions here, I mean si Christians peke yake, all religious institutions.
It'll be really interesting to see how they resolve this one once Pastor Ng'ang'a is back in the county. Anywho, guys, that's all I had for you today. Do drop me your comments in the comment section below. Who do you think is on the wrong, Pastor Ng'ang'a or the Nairobi County government? Just drop your comments. I'll do my best to read them and to give you a response. And in the event you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings and queens, you are the real gem. Adios.